Amewajibu maaskofu wa kanisa Katoliki walioitaja serikali yake kuwa iliyojaa uongo na iliyoshindwa kutekeleza ahadi ilizoweka. Akizungumza katika chuo cha Tangaza hapa Nairobi, Ruto amewataka viongozi wa kidini vilevile wa Kenya kwa jumla kuwa wakweli wanapozungumza masuala yanayowahusu wa Kenya ili wasije kuathiriwa na kauli zinazowapotosha. Kauli ya Ruto inajiri siku moja baada ya maaskofu hao kukosoa bima mpya ya afya SHA, vilevile madeni inayodaiwa na iliyokuwa bima ya afya NHIF na utekelezaji wa mageuzi katika sekta mbalimbali serikalini.
To deliver my inaugural address, please remember, there is no innovation that is an accident. Embrace the spirit of entrepreneurship upon which future generations will stand. Graduates, Your Excellency, sir, with joy.
We are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.